Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba Salim Mhene ama Salimu Try Again, ambapo ameweka wazi kwamba wana mpango wa kumrejesha msemaji wao wa zamani Haji Sunday Manara Bugatti, ambaye kwa sasa tunashuhudia Manara ni afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo tunashuhudia aliondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa sababu ambazo zinadaiwa kwamba msemaji huyu hakuwa katika maelewano mazuri na aliyekuwa CEO wa klabu ya soka ya Simba kipindi hicho, hapa tukienda kumwongelea mwanamama Barbara Gonzalez. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Salimu Try Again ameweza kuposti picha ikimwonyesha Bugatti de la Bosi kama inavyoonekana katika video yetu. Huu ni Bugatti akiwa katika pozi maalum akiwa amekunja nne, pembeni yake kuna mke wake Zailisa, kisha kwa chini Salim Try Again akaweza kuambatanisha na ujumbe unaosema hivi: nilipata bahati ya kukutana na ndugu yangu Jiha Mnyara, hapa akimaanisha kwamba Manara, kwenye sherehe ya ndugu yetu, nikamuuliza mbona unazeeka mzee, au ndio uto wanakuchosha hivyo? Kutupa jicho chini naona kavaa mnyama wa 45,000, yani ndula. Du, maisha yana kasi sana. Nikamuuliza habari za Masaki, akajibu nimehamia Mabwe pande kule kuna upepo mzuri. Du, kumbe Masaki hakuna upepo. Goma linaama tauni mdogo mdogo kusaka hewa safi. Balozi kahamia msitu maarufu siku za nyuma kidogo. Watoto wa kitaa tupo tunabanana mchafukoge. Mwisho nikampa tano kwa kupata mbuni bin tausi. Ila uto wamemuharibu sana mdogo wetu, amekuwa na maneno mengi kama mvuvi wa duvi. Akaendelea kusema hivi, karibu kwetu ukija daa mdogo wangu, nimefurahi sana kukuona tena dila bosi wa zamani. Huyu ni Salim Try Again kwa upande mwingine akimkaribisha Haji Sunday Manara, karibu kwetu ukija Dar es Salaam. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kupitia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwa sasa wameweka milango wazi kwamba wapo tayari kumkaribisha Haji Sunday Manara kama ataamua kurejea ndani ya klabu ya soka Simba. Mara baada ya Salim Try Again kupost ujumbe huu kupitia Jemedari Saidi, kwa chini ameweza kucomment na kuandika hivi: we mzee, akaunti yako nani anayo? Akaweka vimoji vya kucheka. Lakini kupitia Fred Vunjabei akaandika mwenyekiti, alafu vimoji vya kucheka, ikidhihirisha kwamba kitendo ambacho ameweza kukifanya basi kwa upande mwingine kimeweza kuwashtua watu wengi kumuona Try Again akimposti Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika maneno yote hayo na kuweza kumkaribisha katika klabu ya soka ya Simba. E bwana, kama ni mdau wa Simba, mdau wa michezo, unao nafasi ya kwenda eneo la kucomment na kutuambia kwa upande wako, je, Manara akirejea katika klabu ya soka ya Simba atakuwa amefanya jambo la maana? Na je, wewe kama ni mwanafamilia ya Simba, Manara anao nafasi ya kurejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ili kwenda kuungana katika kile kitengo cha habari akiwa afisa mhamasishaji sambamba na Ahmed Ali? Tuambie eneo la comment, kati ya Manara na Haji Sunday Manara, kati ya Manara na Ahmed Ali, nani kwako zaidi kwa sasa katika tasnia ya utangazaji ama uhamasishaji? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.